Ndugu zangu, siku ya leo nimefurahi kweli kweli, kwa maana hakuna kitu kizuri kama utalii. Ufupi nao. Ndugu zangu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Iringa, Mheshimiwa Ali Salim Hapi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Albert Chalamila aka Wigendera Gimoramora, Mheshimiwa Mneki Ndugu Salim Asasi, Waheshimiwa wakuu wa wilaya, kamati ya ulinzi na usalama, wakuu wa idara mbalimbali, wote mlioko hapa, ndugu zangu wa Iringa, ndugu zangu wa Kusini na Watanzania wote kwa ujumla, waandishi wa habari, asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, leo nimefurahi sana kuja hapa Iringa. Jambo la kwanza kabisa, kwa heshima kubwa, ninaomba nimpongeze sana mkuu wa mkoa wa Iringa ndugu Ally Hapi. Kwa kweli amekuwa akifanya kazi nzuri kweli kweli. Hapa wamepita wakuu wa mikoa wengi, lakini sikuona uhamasishaji mkubwa wa utalii wa kusini kama wa mwaka huu. Na nilikuwa na siku ninayomtoa namteua, nafikiri walikuwa na Chalamila. Na kwa mbwembwe alivyofika hapa Iringa akaita Iringa mpya. Nikawa ninamwangalia anasema hii. Nikasema ngoja tuone hiyo Iringa mpya, lakini kwa haraka haraka akatengeneza ule uwanja wa Nduli. Na ndio maana hata siku ile nilimsifia kwamba ni mweupe, kwa sababu hata roho yake ni nyeupe nyeupe hivi. Iringa we! Lakini pia jambo la pili, nikupongeze sana kwa sababu umekuwa mhamasishaji mkubwa sana wa utalii wa kusini. Ninasema uongo ndugu zangu? Na katika hili niwapongeze sana pamoja na wakuu wa mikoa wenzio ya kusini kwa ubunifu mkubwa. Mimi ninahitaji wakuu wa mikoa wabunifu kama hao, na pengine hata uteuzi teuzi huu nisingekuwa ninafanya. Lakini pia ndugu zangu, jambo la pili, juzi nilikuwa nimeenda pale kwenye ile hifadhi ya Ruaha, na kwa bahati nzuri nikakutana na simba tu hivi ghafla, ninatembea kwa miguu. Alivyofika pale nikamshikashika zile sharubu akaenda zake. Kwa hiyo na mimi mwenyewe nikaendelea na utalii. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa Iringa, twendeni tukatalii kwenye mbuga zetu. Iringa oye! Lakini jambo la pili, niipongeze sana Wizara ya Maliasili na Utalii. Kwa kweli nasimamia vizuri sana hii wizara. Na ninakumbuka hata Mheshimiwa Kigwangalla alivyokuwa ameumia, nilikuwa ninamuombea sana ili apone haraka, kwa sababu ni mzalendo kwenye ile wizara yake. Alimkwepa twiga akapata ajali akaumia yeye. Kwa hiyo hii inaonyesha ni kwa namna gani anazijali hifadhi zetu za taifa, anawajali wanyama wetu wa Tanzania. Iringa oye! Lakini pia la mwisho kabisa, nitoe wito kwa wadau wa utalii kuhakikisha wanaunga mkono jitihada hizi ambazo tumepewa na serikali kwa ajili ya kuukuza utalii na kuuendeleza, kwa maana mnufaika wa kwanza ni mwananchi wenyewe. Iringa oye! Iringa tumebarikiwa kuwa na vivutio vingi sana. Tunayo hifadhi ya taifa, lakini pia hata ukienda huko mikoa hii ya jirani na kwenye hizi wilaya zetu Unaweza ukapata hata ulanzi unatoka Iringa. Nasema uongo ndugu zangu? Na shahidi wangu hapa ni Mheshimiwa Chalamila. Iringa oye! Ndugu zangu, bado nina ziara nyingi za kikazi. Kesho inatakiwa niende Namibia. Ningependa sana kuzungumza na nyinyi hapa, lakini kama mnavyoona kwamba tupo nyuma ya wakati. Sasa nikuombe Mheshimiwa Kasesela njoo hapa bwana. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nakuomba hapa bwana. Iringa we! Unajua wewe, ninakupongeza sana kwa utendaji wako wa kazi. Sasa nataka nikupe hapa maziwa ya Asas. Huu ni mtindi. Kwa hiyo nataka uwe una kumbukumbu vizuri kwenye majukumu yako ya kiwilaya. Sawa bwana mdogo? Hii hapa utakunywa wewe, na hii hapa utaenda kumpa mke wako. Umeoa? Haya. Hii hapa. Alafu uweke kwenye bahasha hapa, usiondoke bwana. Sasa nataka hapa unipe hela kidogo. Nataka nimpatie Chalamila aende akaangalie simba wako pale kwenye banda. Najua hajawahi kuwaona simba. 10,000. Lakini wataunga mkono hapa meza kuu kwa sababu nitakosa hata nauli. Iringa we! Mungu awabariki sana ndugu zangu wa Tanzania. Mungu ibariki Wizara ya Maliasili na Utalii. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ngoja nipite hapa.
Asante sana Iringa we! Asante. Huyu ndio Baraka Magufuli, anatokea wilayani Mufindi na hivi sasa anapeana mikono na viongozi. Tunashukuru sana kwa burudani hiyo.